Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tell you.
Lakini ngoja niwaambie,
God did not take care of us.
Mambo vipi Amber?
Mungu
Shwari, mambo.
Shwari.
hakututupa tu,
Kwanza pole na msiba.
He took
Asante.
alifanya
one.
Umepokeaje msiba wa Patrick?
Alichukua mmoja,
That's why we are all here for this one.
Kwanza ni yani kitu ambacho kimeni surprise.
Na wote tumekusanyika hapa kwa ajili ya huyu mmoja.
Yeah, so
There is a reason
yani hata sijui
Kuna sababu
and there's a season
nisemaje.
na kuna
and there's a purpose.
Ulikuwa wapi na uliupokeaje pia?
na kuna kusudi,
No, nilishtuka, unajua Patrick
And only God knows it.
na ni Mungu pekee ndo anayejua.
alikuwa ni mdogo sana.
But if we yield to God,
Alafu yani ni jambo ambalo hatukulitegemea.
Lakini tukimtazamia Bwana,
we will be able to know what is this.
Yeah, of course.
tutaweza kujua hiki ni nini.
Before msiba wa Patrick, labda kulikuwa kuna
Today,
Leo
ukaribu wote wewe na Patrick na familia yake na mama
as I stand here,
ninaposimama hapa,
yake?
No, no, no.
I tell you,
Muna nafahamu kama tu ni dada yetu,
ninawaambia
child is in heaven.
kama msanii wenzetu
huyu mtoto yuko mbinguni.
This is just the body that we are having
pia, so hivyo tu.
Huu ni
here.
Inakufundisha nini kwenye maisha ya kawaida
mwili tu ambao tunauaga,
The soul has gone.
kwa sasa?
lakini nafsi yake iko mbinguni,
Tumkumbuke Mungu muda wote, tusijisahau.
It has gone.
imekwisha ondoka.
So let's honor this body
Haujawahi kuishi kuwa mama maybe?
Kwa hiyo naomba tuheshimu huu mwili
Sorry?
by loving each other here,
Haujawahi kuishi na wewe kuwa na mtoto?
kwa kupendana hapa sisi kwa sisi,
Na wish one day Mungu akinibariki inshallah.
putting our religion separate,
Kama sasa
tukiweka dini zetu
Nanko.
too bad sasa hivi leo uko single
pembeni,
because a funeral connects all of us.
ndo tatizo sasa.
unajua, kwa sababu misiba huwa inatuunganisha wote.
Sio mbaya. Kuwa single ndo maandalizi ya
Today here we have Muslims,
Leo hapa tuna Waislamu,
kumtafute baba bora. Kwa hiyo sio mbaya.
Catholics,
tuna Wakatoliki,
Huenda una
Pentecostal,
tuna Wapentekoste,
majonzi mawili sasa hivi ya
Baptists,
tuna Wabaptisti,
Patrick na ya kuwa single.
we have all sorts of people here.
La Patrick nadhani ni muhimu.
tuna watu wa kila namna hapa.
Langu kuwa single ni kawaida. Yeah.
So let's come together.
Kwa upendo.
Kulikuwa kuna matatizo, drama za hapa na pale, kuanzia
I want to ask you one question.
Nataka niwaulize swali moja.
kwenye baada ya kutaarifiwa kwamba kuna msiba,
You who have been left,
Ninyi ambao mmebaki,
do you know your death?
kulikuwa kuna taarifa kwamba baba wa mtoto ni huyu, mama wa mtoto ni huyu, baba wa mtoto ni yule kule.
mnajua siku yenu?
Do you know your death?
Hii imekufundisha nini wewe ambaye unatarajia kuwa mama one
Mnajua siku yenu?
Do I have somebody who knows when they die?
day?
Kwa kweli haya mambo mengine siwezi kuyaongelea.
Nina mtu ambaye anajua anakufa lini?
Yeah.
The secret of death,
Na hujajifunza pia chochote?
Siri ya kifo
it is in the hands of the Lord.
Nimejifunza kitu lakini hivyo vitu vingine siwezi
iko mikononi mwa Mungu,
That is why
kuviongelea vya watu, najua ni personal issue.
na ndio maana
before a person dies,
Yeah.
Wakati unavipata sasa kama msanii,
kabla mtu hajafa
there is so much commotion.
na Muna pia ni msanii, mpo kwenye same
kunakuwa na vurugu vurugu nyingi zinatokea.
And after the person dies,
industry ya sanaa,
Halafu huyo mtu akishaondoka
we start talking.
ulivipokeaje?
ndio tunaanza kuongea,
They would have done this.
Sikupokea kwa yani
pengine angefanya hivi, huyu
This doctor would have done this.
hivyo vitu bwana, sitaki kuviongelea
daktari angefanya hiki,
This one would have done this.
vya watu. Yaani niwaambie tu vitu vingine.
huyu angefanya hiki.
God brought all that confusion so you don't
Asante sana kwa time yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.